Mtazamaji wa KTV TZ Online, tumeendelea kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanajiri katika jiji la Zanzibar, lakini kikubwa ni kwamba hivi sasa ni msimu wa mvua na mvua zinaendelea kunyesha siku baada ya siku, na mvua hizi zimeendelea kuleta athari mbalimbali kama unavyoona kwa upande wangu wa nyuma hapa, na mvua hizi zimesababisha maafa makubwa. Nyumba mbalimbali zimedondoka, lakini pia huduma mbalimbali zimesimama katika eneo hili kama unavyoona katika maeneo haya. Lakini hizi si katika eneo hili la Bububu tu, tumekuletea taarifa hizi pia jana. Kuna maeneo mbalimbali mvua zimeendelea kuleta athari kubwa kubwa, na kikubwa ni kwamba kipindupindu nacho kinaweza kikajongea kwa staili hii. Kwa hiyo tuchukue tahadhari katika swala zima la magonjwa pamoja na katika nyumba ambazo tunakuwa tunaishi sisi na ndugu zetu. Baadhi ya watu wameendelea kuhama katika maeneo ambayo walikuwa wanaishi, lakini wengine wameendelea kubaki. Wale waliobaki wanachukua tahadhari gani? Na ndio maana KTV TZ Online tumeamua kutembea kuzungumza na wale ambao wanaishi katika mazingira hatarishi ili kujua wanachukua tahadhari gani katika kipindi hiki cha mvua.
Wananchi ambao wanajenga katika maeneo haya ambayo yana chanzo chake ni sehemu za kupita maji au sehemu za mito, kwa ufupi ni kuhama, kwa sababu ndani ni maeneo ambayo hayatabiriki. Leo ukihisi kwamba huko mwanzo kulikuwa ni sehemu ambayo inapita maji, na ukijitia wewe ukiamua unajenga maeneo haya, kwa kweli unakuwa unajenga ni sehemu za kihatarishi. Kwa kweli mimi naomba wahame maeneo kama haya au wayaache wasijenge, kwa sababu wakijenga kuna mwaka wowote ule ambao mvua itanyesha kubwa, wanaweza kuathirika na mafuriko kama tunavyoona hapa. Ile eneo liko kwa ufupi sio ambayo eneo linapita maji, lakini kwa bahati nzuri mvua, maji yamekuwa mingi, watu wamejenga ovyo ovyo huko sehemu zilizo huko nyuma huko. Kwa hivyo maeneo kama unakuta yale maeneo ni maji yake yani maji yanapita katika kile chanzo chake. Kwa ufupi, haya ni maeneo ambayo huko nyuma yalikuwa yakipita maji, lakini kwa bahati nzuri unaangalia watu wamejenga vibaya, kwa hivyo maji yanapita katika sehemu yake.
Mafuriko yamezidi mara mbili zaidi kutokana na jana. Jana ilikuwa mafuriko yalitokea nyumba 14, lakini leo imekuwa ni maradufu kwa sababu maduka yamevunjika na majumba yamevunjika na vyombo vimepotea na hasara imekuwa ni tete kabisa, kwa sababu hakuna kitu chochote kilichobakia katika majumba na watu hawana pa kuishi mpaka muda huu, na hali ni kama inavyoonekana, barabara haipitiki, maji yamezidi katika majumba na watu hawana pa kuishi kabisa.
Kwa maeneo ya barabarani Simba hakuna athari yoyote iliyoleta isipokuwa tu maji mengi. Unaona matebwele madogo hayapitishi maji vizuri. Kwa hivyo kama kuna maarifa waje wahusika, angalia maji hapa. Faya jana imekuja faya jana kuvuta gari tano kwenda kule kwa maji yalivyokuwa mengi.
Yani tumeathirika sana kusema ukweli. Mvua, majumba yamebomoka, maduka na yanaendelea kwa kusema ukweli. Yani tumeathirika vibaya jamani. Naombeni mtuokoe. Tunamuomba rais wetu Dr. Shein aje atuokoe. Wallahi tumeathirika.
Kilichokuwepo ni kama tunavyoona, hali ni ya maafa, lakini kwa ujumla hayasemeki. Shanifahamu? Ninachowashauri wananchi wenzangu, tuchukue tahadhari, tuondoke mabondeni. Shanifahamu? Huku serikali kitafakari vipi inaweza ikatusaidia, kwa sababu sisi msaada wetu mkubwa ni serikali. Kwa hapa tunaitegemea serikali iweze kutusaidia ili angalau pale kile kiburuji kiweze kupokea maji vizuri. Hilo ndo lengo letu mpaka sasa.
Sio mchina kwamba sababu ya hili ghorofa kuporomoka, bali ni maji tu, isipokuwa tuwe waangalifu katika ujenzi kwa hivi sasa hivi, na wale ambao wanaokaa mabondeni kwamba ni sababu ni maji tu, kwamba serikali tuwaangalie hao wananchi, tuwajaribu kukaa nao, tujue jinsi gani vya kuwasaidia. Kwa kweli haya ni maafa, na hasa ukiangalia katika hii hali ya ugonjwa wa corona.
Bado tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali kutokea katika jiji hili la Zanzibar, kipindi hiki ambacho mvua zimeendelea kunyesha, lakini na bado zinaendelea kunyesha. Nyumba mbalimbali zimeendelea kubomoka katika maeneo mbalimbali kama unavyoshuhudia katika picha zetu mbalimbali. Lakini swala la msingi ni kwamba barabara, miundombinu yake imekuwa si rafiki sana kwa baadhi ya watu pamoja na magari ambayo yamekuwa yakipita. Na hata ukiangalia hapa ni kwamba hakuna kitu ambacho kinachoendelea hapa. Wahuku wahuku, wahuku ni wahuku pia.
Kwa hiyo hali hii inasababisha pia pato la mtu mmoja mmoja na taifa pia kushuka kutokana na hali ya mvua. Suala la msingi jingine ni kwamba serikali iweze kuangalia watu ambao wamepata madhara ambayo yametokana na maji haya, lakini na watu ambao wanaishi katika maeneo ya mabondeni nao pia wachukue tahadhari kubwa kuweza kuhama katika maeneo hayo ambayo ni hatarishi kwa kipindi hiki cha mvua. Mvua hizi zimekuja na mambo mengi, si tu kubomoa nyumba na kuharibu baadhi ya miundombinu, bali zinaweza zikaja pia na maradhi kama vile kipindupindu na maradhi mengine ambayo yanatokana na maji haya kama vile kichocho. Kwa hiyo ni vyema kwa kila mtu kuweza kuchukua tahadhari kuhakikisha kwamba maji haya hayawezi kumwathiri. Kwa waliokuwa mabondeni waweze kutoka katika maeneo yao, na waliokuwa katika sehemu ambazo ziko nzuri basi waweze kuwasaidia watu ambao wapo katika mabonde waweze kuja katika nyumba zao kuweza kuishi katika kipindi hiki cha mvua au cha mafuriko haya ambayo yanaendelea. KTV TZ Online tunaendelea kuletea matukio mbalimbali kutoka katika jiji hili la Zanzibar, maeneo mbalimbali, kuhakikisha kwamba tunakujuza wewe mtazamaji wa KTV pamoja na mamlaka husika kuweza kuchukua tahadhari na kuweza kuchukua hatua kuwasaidia watu wanaoishi katika mazingira hatarishi.